Wa Tanzania. Siku chache zilizopita vilitokea vifo vya Watanzania wasiopungua 20, wamama kama 15 na watoto watano nafikiri, ambao walifariki baada ya kutokea mkanyagano au stampede ambayo ilisababishwa na kumwagwa mafuta yaliyomwagwa katika mkutano unaosemwa ni mkutano wa dini unaoendeshwa na mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Mwamposa. Ndugu zangu, labda badala ya kurudia habari hii ya maumivu, kutonesha vidonda vya wafiwa na Watanzania walio wengi ambao waliumizwa na tukio hili, labda nizungumzie swala ambalo hasa limenileta leo katika discussion hii, swala la kuwepo na matapeli ambao wanaumiza, wanatapeli, wanahatarisha maisha ya watu, wanawachanganya Watanzania kwa imani potofu. Kwa imani potofu. Ndugu zangu, wajibu wa serikali ni kulinda raia na mali zao. Wajibu wa serikali ni kulinda raia na mali zao. Katika tukio hili, kwa kiwango fulani, serikali au ilizembea au ilipungukiwa katika kulinda raia na mali zao. Lakini hata hivyo, hata baada ya tukio baya au madhara kutokea, ni wajibu wa serikali kuadhibu na kuchukua hatua dhidi ya wale wanaohatarisha usalama wa raia na wale ambao wanafanya tabia ambazo ni predatory zinazosababisha wananchi kupoteza mali zao au kuibiwa mali zao. Jukumu la serikali si tu kulinda watu dhidi ya wahalifu kama wezi na kadhalika, lakini vile vile hata kulinda raia dhidi ya taasisi ambazo ni predatory. Kungekuwepo na benki ambayo au taasisi ya kifedha ambayo inakopesha wananchi fedha kwa njia ya kuwarubuni na kisha baadaye kuwadai riba ambayo iko kinyume na sheria, serikali ingekuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba benki hiyo inadidimizwa au inafutwa. Nina maana nini gani kusema hivi? Kama kukitokea na benki ambayo inaweza kumwambia mtu kwamba itamkopesha shilingi 10,000 za Kitanzania, lakini asaini nyumba yake ambayo ni ya familia, asaini kuwapa interest rate ya asilimia 5,000. Kama benki hii ikigundulika na serikali ambayo inajali raia, itajulikana kwamba ni benki ambayo ni predatory, ni benki ya kiharamia, na benki hii itafutwa au kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Vile vile kama taasisi nyingine zitaweza kuchukuliwa sheria zinapohatarisha usalama au mali za raia, ni inatakiwa iwe kiwango hicho hicho au kipimo hicho hicho kichukuliwe dhidi ya taasisi zingine, zikiwemo taasisi za kidini ambazo zinasajiliwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi katika maisha ya kiroho, lakini badala yake zina take advantage, zinakuwa predatory, au viongozi wa dini hizi wanakuwa predatory katika ku take advantage ya matatizo ya wananchi, kuwapora mali zao, kuwa abuse na kuwahatarisha hata wakati mwingine maisha yao. Ndugu zangu, hakuna sehemu yoyote katika Biblia ambayo utamuona mtume yoyote, utamuona nabii yoyote, utamuona mtumishi yoyote wa Mungu ambaye aliuza kwa fedha msaada kwa ajili ya wale wanaotafuta msaada kwa Mungu kupitia yeye. Hautapata mahali popote ambapo Yesu Kristo aliuza matope kwa ajili eti ya kwenda kuwawekea vipofu waweze kuona. Hutaona mahali ambapo Yesu Kristo alinunua kisima akakiwekea wigo ati ili watu waliokuwa na ukoma wakazame katika kisima hicho waweze kupona kwa kuwadai fedha. Hutaona mahali ambapo Yesu Kristo alikuwa akiuza maji. Hutaona mahali ambapo Petro alikuwa akiuza maji au akiuza mafuta na kadhalika. Si Yesu Kristo, sio Musa, sio Yohana Mbatizaji, sio kiongozi yoyote au mtume yoyote katika Biblia la Agano la Kale au Agano Jipya ameonekana akiuza miujiza au akiuza msaada wa kiroho. Nataka nijireduce katika kukubaliana, kujifanya kwamba najitoa ufahamu, nikubaliane kwamba sabuni wanazouza hawa matapeli zina msaada, ingawa najua hazina. Labda nikubali kwamba mafuta wanayouza yana msaada, ingawa sikubaliani nayo. Labda niseme kwamba nijitoe ufahamu, niseme maji wanayouza yana msaada. Basi kama yana msaada, kuyauza huko kunatokana na maneno gani au maandiko gani ya Biblia kwamba watumishi wa Mungu wanatakiwa kuuza misaada ya kiroho? Hawa, nikirudi tena katika fahamu zangu, hawa wanaouza sabuni hizi, hawa wanaouza mafuta haya, hawa wanaouza maji haya, wanajua fika ni takataka na hazina msaada wowote, hazina msaada wowote. Wanachokifanya ni kutafuta tu njia ya kuwahadaa wananchi wasio sophisticated, wananchi ambao hawana umakini wa kugundua kwamba wanaibiwa. Hawa watu wana abuse watu wenye shida na kuwaibia. Nitashangaa sana kama serikali itamwachia huyu Sangoma, tapeli, muuaji anayejulikana kwa jina la Mwamposa. Na ukitaka kujua huyu mtu ni mshenzi, tazama hata majigambo na tabia chafu ya kujiita eti buldoza. Kama Yesu Kristo alipokuja duniani angejiita majina ya majigambo, asingepata mtu mmoja wa kumfuata. Na mimi sio Muislamu, lakini for the sake of diplomacy, ngoja niseme tu, hata kama Mohamed Muislamu ambaye ni mtume wa Waislamu angekuja na majina ya majigambo leo, kusingekuwa na mtu wa kumfuata, mfuasi yoyote yule wa kumwamini. Leo hii anakuja mtu anajiita buldoza, mwingine sio ajiite baba lao, mwingine sio ajiite nini. Hiyo ni dhahiri kwamba hawa ni narcissist, matapeli wanaotaka kujiabudu na kuabudiwa, ambao ujira wao wanaotafuta hapa duniani na hawana Mungu bali shetani. Kama serikali ikimwacha huyu tapeli akaenda without consequences, maana yake ni kwamba wanahalalisha matapeli wengine wote wanaowatesa wananchi wanyonge, wanaowaibia wananchi wanyonge, wanaowahatarisha maisha yao, wanaowahangaisha, wapate presidency, wapate kibali kwamba wanaweza kufanya lolote lile katika harakati zao za kupora wananchi na hakuna kitakachowagusa. Eti tu kwamba serikali inawaogopa kwamba wana watu wanaofuata. The hell, put that man in jail and prosecute him for murder. Kama Mwamposa ataachiwa huru, wale shehe wa Uamsho walionewa, maana wao waliongea tu, maana wao walishukiwa tu, na hata ukiwatafuta wameua hata kuku wa mtu hautapata hatia hiyo. Lakini huyu mshenzi, huyu nguruwe ameua watu 20 kwa mambo ambayo anayajua fika hayakuwa na msaada, bali ni kutafuta tu njia ya kuibia wananchi. Lazima aweze kuadhibiwa vikali, na kama hilo halitatokea, laana ya damu iliyomwagwa na watu wale itakuwa juu ya serikali. Na serikali msiogope kwamba ati kufanya hivyo ni kuingilia uhuru wa dini. Uhuru wa dini gani ambao unahatarisha maisha ya watu wengine? Uhuru wa dini gani ambao unasababisha vifo? Sheria na katiba ya Tanzania inasema mtu ana uhuru na hiari ya kuabudu chochote anachokitaka, hata kama ni jiwe, ili mradi avunji sheria. Kuua ni kuvunja sheria.
Kuhatarisha usalama wa raia ni kuvunja sheria, na vile vile Biblia ambayo alisajili kwamba ndio kitabu chake cha imani hakiruhusu, hakuna substantive andiko lolote kwenye Biblia linalo support kuuza au kutumia matunguri haya na matakataka haya wanayowauzia wananchi. Shenzi sana, shenzi sana.